Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, what it is. Uko na mimi presenter wako Agnesi Agimaganga. Leo niko na very exclusive interview kuhusiana na issue nzima ya Israel. Ni historia ambayo ni ya zakare sana, lakini pia watu hawajapata nafasi ya kuona ama kujua nini ambacho kimetendeka. Zaidi sana ni kusoma tu kwenye vitabu, lakini pia kuhadisiwa na wazee wetu. So leo tumempata mtu ni Mtanzania, lakini pia kitu ambacho ni kizuri zaidi ni kijana ambaye amepata kwenda au kufika kule Sodoma na Gomora, lakini pia amepata kutembelea mji mzima wa Israel. Yes, na ndio maana nikasema this is a very exclusive interview, one of the very best exclusive interview. Yeah, naongea na nani?
Unaongea na Junior Talent TZ.
Yeah, tuko na Junior Talent kama nilivyokuambia. Junior Talent, naomba unipe historia yako kiufupi, wewe ni nani, Tanzania tupate kufahamu unajishughulisha na nini na vipi kuhusiana na tour yako huko, mambo ya Sodoma na Gomora, mambo ya Israel ilikuwaje, ikawaje mpaka ukafika hapo na vitu vingine kama hivyo, kwa ufupi kabisa.
Okay, mimi ni Junior Talent TZ, ni Rider BMX na Unicycle Africa. Nafanya Sarakasi Africa World Tour. So it means mimi ni mcheza baskeli, nafanya mchezo wa baskeli aina tofauti tofauti. Pia ni mwanachuo chuo cha sanaa na tamaduni Bagamoyo, Tasuba. So nimesoma Tasuba 2015, nikaombewa ruhusa, nikaanza kufanya show za Voda hizi, promotion. Mwisho nikaanza kusafiri kwenda Ethiopia, Kenya, nikafika Israel. Israel nikaa kama mwaka moja na mwezi moja. Nikaenda Italy pia na baadhi ya nchi zingine zingine. Ila Israel na Italy ndio nchi ambayo nazijua vizuri. So nilibahatika kukaa vizuri Israel kwa mwaka moja, nilibahatika kuifahamu vizuri Israel, maana nilikuwa naishi pale Tel Aviv, makao makuu ya Israel. So pia nilikuwa nasikia sana kuhusiana na habari za Sodoma na Gomora, kwamba ni mji ambao uliangamizwa na Mungu. Pia nilikuwa nasikia Israel ni mji ambao ameishi Yesu. Pia yani maajabu mengi ya Yesu ambaye maisha ya Yesu yalifanyika kule Sodoma na Israeli.
Yeah, naomba upate kushare na sisi experience ya ile unafika Israel, kwa sababu kama ambavyo ametuambia ni mmoja kijana ambaye amepata kutembelea nchi nyingi sana za Afrika, lakini hata hivyo pia nje ya Afrika. Sasa experience yako wewe kama kijana ya unafika pale, hii ndio Israel, lakini pia ni mtu ambaye umekaa sana Israel, si ndio? Niambie exposure ya huko, nini ambacho kimekuvutia sana ama ni nini ambacho umekiona ambacho it's very amazing?
Israel nilipenda kwa sababu ni nchi ambaye sio wabaguzi, alafu nilikuwa na marafiki wengi sana. Sababu nimerudi na zawadi nyingi sana kupita kutoka nazo kule, marafiki wengi nilikuwa nao. Kwa hiyo ndio hivyo. Japokuwa mwanzo kunanisumbua lugha ilikuwa ni ngumu kwangu, lakini mwisho wa siku nikajifunza Kiebrania mpaka sasa najua kuongea vizuri Kiebrania.
Mimi naweza nikasema ni moja kati ya vijana ambao wana bahati kufika sehemu kama hizo, kwa sababu kibongo bongo bwana, kufika sehemu kama hizo, alafu pia ni nchi ambazo zina historia kidogo, inakuwa ni mtihani. Tukiachana na hayo, turudi kwenye career yako. Umesema unajishughulisha na mambo ya baiskeli, si ndio? Hebu nipate historia fupi kidogo toka ulipotoka na mpaka sasa hivi, nini ambacho kinaendelea na ume expire vipi, ume expose vipi watu wengine ambao wanafanya shughuli kama hizo, kwa sababu as we know, kwa sasa hivi tukizungumzia habari za talent, we talk about movies, we talk about, tunazungumzia sana ya muziki na vitu vingine kama hivyo. Sana ya baiskeli kwa Tanzania naona kama haijapewa kipaumbele sana. Changamoto gani unazipata ya ukiwa unatuzungumzia historia yako na vitu vingine kama hivyo kuhusiana na career yako? Hebu tu share na sisi nini ambacho haswa una face nacho, yani unakabiliana nacho.
Okay. Mimi nilizaliwa Songea kule Mbamba Bay Liuli. Lakini nilianza kufanya sanaa kwanza niko mdogo, nilikuwa napenda kucheza, nilikuwa napenda kuimba pia. Hata kule kwetu walikuwa wanajua kwamba mimi nitafika kuwa siku moja mwanamuziki mkubwa. Unaona, lakini mwisho wa siku nikawa napenda sana kucheza, kuimba, napenda michezo yangu ya baskeli, nafanya sana sanaa za maonyesho. Nilipofika darasa 7 nilivyohitimu, wenzangu wakaenda preform, mimi sikuenda preform, nikawa nafanya show za kampeni za 2010 na Captain John Komba hayati yule ambaye amefariki wa CCM yule. Akaniahidi ukimaliza form 4 kwa sababu una kipaji, nitakupeleka chuo cha sanaa Bagamoyo. Kwa bahati mbaya nilipofika darasa form 4 namaliza, akawa amefariki. Kwa hiyo sikufanikisha kuja chuo cha sanaa Bagamoyo. Nikamlilia mzazi wangu kwamba naomba nipeleke chuo cha sanaa Bagamoyo nikasomee sanaa. Kipindi hicho nilikuwa nafanya music, dance, pia nilikuwa nacheza basket, lakini sio serious. Nilipofika Bagamoyo kuna jamaa mmoja anaitwa Baraka Juma, alikuja kutoka Australia Bagamoyo kufanya show. Alipofanya show sana nafika Bagamoyo nakuta watu wana vipaji wengi, wengine wanacheza kontosho, wengine wanachezea moto, nikatamani da, na mimi natamani niwe kama hivi. Watu wakaniambia ni mazoezi tu, ukiamua unaweza. Nikasema inawezekana kitu kama hicho. Yaani siku kwanza namuona mtu anaendesha basikeli tairi moja kweli da, mimi naendesha basikeli matairi mawili. Sikuamini kama siku tafika kuweza kile kitu.
Lakini mwisho wa siku yule mshikaji alikuja pale kufanya show Bagamoyo kwenye tamasha. Nikamwita brother, nikamwambia hivi wewe umezaliwa unaweza hivi? Akaniambia hamna, ni mazoezi tu. Nikasema ni serious ndio. Nikaanza kujifunza. Changamoto ikafika kwanza upande wa vifaa, vifaa vipatikana hapa Tanzania. Nikapata hela nikaenda kununua baskeli Zanzibar. Nikaanza kujifunza taratibu, mwisho wa siku nikaanza kupata show show hizi za mtaani. Ndio yule brother sasa akani-inspire kwamba akaniambia kwamba hii issue unaifanyia ni serious, mimi kila siku naenda world tour, naenda Italy, naenda wapi. Nikasiamini kwamba hii issue kwamba unaweza kwenda ukaenda nje Ulaya kwa ajili ya kucheza baskeli. Akaniambia ndio. Mwanzo alifanya naingia YouTube naandika, naangalia videos wanacheza baskeli, naangalia nipate hela naenda kutengeneza baskeli za matairi matatu zile kubwa. Kwa mwisho wa siku nikawa naenda nikaanza kupata show za Voda hizi, sijui natoka kwenye magazeti ya SportPesa, yani kama hivyo. Kwa mwisho wa siku mpaka nikaendelea, nikaanza kusafiri Kenya, Ethiopia, nikaenda Cairo, nifanya show, ndo nikaenda Israel. Nikafanya Israel show mwaka moja, nikarudi nikaenda China mwezi moja, nimeenda Australia mwezi moja, na hapa najiandaa na safari ya kwenda Amerika hivi karibuni.
Wow, kama ambavyo tumesikia mtazamaji wa Mbengo TV, ni moja kati ya historia ambayo inakutouch sana moyo, najua kwa sababu ni kijana ambaye ni mpambanaji. Tumeona japokuwa hajafika mbali kielimu, lakini haikuwa ni sababu au hakuchukulia kama excuse, ni bado ameendelea kupambana, lakini still bado anaendelea kufanya poa poa sana. Yes, ukiachana na sasa hivi kutokana na maelezo yako ni moja kati ya vijana ambao wamefika mbali zaidi kutokana na career yako ya uendeshaji wako wa baiskeli. Na je, kuna maonyesho yote yale makubwa ambayo umeshawahi kushiriki?
Yes, nimeshiriki. Kuna nilifanya show moja ni nchi moja inaitwa Slovenia, Pela. Sana fanya sana kazi Africa World Tour. So it means mtu akinihitaji mimi anapewa mkataba kwamba kuna mkataba labda kufanya show labda Israeli, labda mkataba wa mwaka mmoja mfano. Labda katika mkataba labda kwa mwezi labda utalipa $1,000, unaona. Je, uko tayari kwa siku ni show mbili? Kwa mimi naangalia kwamba kwa upande wangu ile inanilipa, nikakwenda kwa Tanzania labda milioni moja, $1,000 kama milioni 2 na kitu. Naangalia kwamba hii kwa Tanzania mimi nanilipa hii hela. Kwa na saini, natuma passport yangu, na saini mkataba, nalipiwa visa ticket, mimi naenda kufanya kazi. Kwa nikifika kule napewa tu ratiba kwamba Jumatatu na show, Jumanne na show, dereva ananifuata ananichukua kwenda kwenye show, narudi. Kwa nifanye show nisifanye show, mimi malipo yangu yanaingia kama kawaida.
Wow, kama ambavyo tuendelea kusikia. So hapa nafanya interview na mtu mkubwa kidogo, si ndio? Sawa, basi tukiachana na hivyo, tukiachana na kwa upande wako sasa, kama ambavyo umesema ni umepata kutembelea nchi nyingi sana za Afrika, lakini hata pia nje ya Afrika. Kwa hapa Tanzania ambako ndiko kwako kwenyewe, si ndio? Wenyewe kwambia homeland, umefanya kitu gani kwa ajili ya Tanzania ama umefanya kitu gani kwa ajili ya vijana ambao wana ndoto kama za kwako? Kuna magrupu ambayo umeanzisha ama ni aje? Ni kitu gani ambacho unawarudishia Tanzania?
Yeah, kwa hapa Tanzania mimi nilifanya sana sanaa kuanzia siku za nyuma hizi. Unaona, nilikuwa nafanya show na kampuni tofauti tofauti hizi. Na sasa hapo kwa Tanzania changamoto inakuja kwamba malipo. Imagine kama mtu anakuita na kupigia simu, Junior, wewe unacheza baskeli, njoo fanya show labda Posta. It means kwamba mimi maana ni Posta na baskeli zangu nyingi, lazima nichukue usafiri. Labda 1500 nitachukua bajaji au pikipiki. Nafika kule afu mtu anakupa show shilingi 30. Kiasi kwamba ambaye anatosha kwenye usafiri tu, hapo baskeli bado hujafanya service. Kwa hiyo changamoto ikawa inakuja kubwa sana. Nafanya show lakini hamna ninachokipata.
Na je, kuwasaidia sasa vijana wengine, kwa sababu kama ambavyo tunaona wewe ni moja kati ya vijana ambao ni jasiri sana, nafahamu kwa sababu umefanya ulichokifanya, mtu ambaye aliahidi kukusaidia bahati mbaya akapoteza maisha, lakini haukukata tamaa, ukaendelea kustruggle na vitu vingine kama hivyo. Lakini huku nje bwana, kuna vijana ambao kimgusa tu kidogo ameteleza, so anahitaji mtu kama wewe ambaye umeshafika mbali kumpush na vitu vingine kama hivyo. So amna group lolote ama organization yoyote ambayo iko chini yako inayoandaa vijana kwenye masuala mazima ya baiskeli?
Kuna watu hapo nawafundisha kama wanne, wawili wa Kiarabu, wawili hapa Tanzania. Alafu pia kwa nipo Tanzania hapa na ndoto ya siku moja nije nifungue ni kampuni ambayo kusaidia watu wenye vipaji ambao hawana uwezo. Sababu watu wengi wenye vipaji wanatokaga mtaani. Unaona, kwa kuna wengi wana vipaji lakini hawajui waanzie wapi. Na kwa Tanzania mtu inafika kuwa tatizo kubwa inafika kutokosti kwamba mtu ana kipaji. Imagine kwamba wewe leo unataka kujifunza baskeli hadi ufikie kama nilipofikia mimi, labda imagine miaka mitatu minne. Mimi baskeli ndo kazi yangu, nikiamka asubuhi na mazoezini. Yaani kwamba yani sina kazi nyingine ya kuniingizia pesa zaidi ya baskeli. Kwa hiyo it means kwamba wewe ukiamua kujifunza saa hizi utakubali kupoteza miaka 4 upate hela ya kula, uingize pesa, ujifunze ninachokifanya mimi. Ndio kitu ambacho kinatukosti wengi, kwa sababu mtu anakuwa hayupo focus na kile kitu. Na akisema focus ataishi vipi, ataendesha vipi maisha yake. Kwa hiyo kwa kipindi ambacho nipo hiki, nipo rudi Tanzania, kuna group nimelianzisha la sanaa, lakini tumeanza kwenye upande wa drama. Inaitwa The Game of Love Tanzania. Tunafanya short clips za love story na funny.
Sawa, so group yako inaitwa The Game of Love. Na kwa nini ni The Game of Love?
Kwa sababu hapa Tanzania kama ukifuatilia upande wa comedy, wengi sana wanafanya comedy, lakini love story wanaofanya ni wachache sana. Kama ndo yani Wahindi wanafanya sana love story. Sisi nataka tubase kwenye love story. Na nashukuru Mungu katika msimu ambao tumeanza sasa tuna kama mwezi mmoja, hata page yetu ni changa bado, Instagram ina followers kama 200 tu. Lakini clip yetu sasa tunafanya mfumo wa episode. Episode yetu ya 5 ili trend sana.
Hi baby. Hi baby. Hi baby.
We naye konda, hi baby, hi baby kitu gani? Mimi nimesimamisha gari nipande, sitaki habari za kusalimiana. Hi baby kitu gani?
Hi baby.
Hi baby.
Yaani haipakii tena abiria.
Nashukuru Mungu, yani watu wengi wametufahamu kupitia ile episode. Japokuwa ili trend lakini haikuwa na nembo yoyote kwamba jina letu, kwamba utambulisho kwamba hao wanaofanya hivi ni watu fulani, ukitaka kuwapata uwatafute hivi. Ile clip ilisambaa pasipokuwa na nembo yoyote. Kwa hiyo clip imetrend lakini sisi hatuja trend. Chama cha yetu Coast, ile clip ya Hi Baby ya conductor ambaye nilikuwa conductor na yule binti ambaye nilifanya naye.
Ya, ni kweli ni moja kati ya clip ambazo zimetrend sana sana sana. Ya, na mimi pia nikapata kujiuliza what's happened, mbona imekuwa kama kienyeji sana na vitu vingine kama hivyo. Lakini as we let know, ni mtu ambaye sasa bado anachipukia, anaendelea kufanya vizuri zaidi kwenye career yake, lakini pia anafanya mambo mengine, yuko kwenye masuala ya entertainment, lakini yuko na kundi lake ambalo linaitwa The Game of Love, si ndio? Yeah, The Game of Love. Sasa kwa nini mmeamua kubase sana kwenye mapenzi na sio kitu kingine? Mimi labda nikahisi ni group lako lita base kulingana na mambo yako ambayo unafanya ya baiskeli na vitu vingine kama hivyo. Kwa nini mapenzi?
Yeah, nani na ndoto hizo kwamba nifanye vitu ambavyo naweza kuwasaidia wenye vipaji wote. Lakini sasa nimeanza kwanza na ili kwanza za drama, sababu na rafiki zangu wanaigiza kama rafiki yangu Naifani na wengine ambao wanaigiza, kwa nikajaribu kwanza na support kwanza watu wangu wa karibu wale, alafu mwisho wa siku tutajua tunaendelea wapi.
Sasa kwa wewe na marafiki zako mnapenda mapenzi?
Hapana, hatuhitaji mapenzi, ila sababu nafanya sanaa kwa ajili ya kuelimisha na kuburudisha. Yes, kama comedy wengi sana wanafanya, lakini mwisho wa siku love story hapa Tanzania wanafanya ni wachache sana.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, kama ambavyo nimepata kufahamu, nimepata kukuambia ya kwamba tuko na Mtanzania ambaye amefika kwenye kaburi la Yesu. Ni Mtanzania ambaye anafanya mambo mengi sana na maajabu mengi sana, lakini lem tuambie vizuri kuhusiana na Israel na kuhusiana na ilo kaburi la Yesu, kwa sababu ni Watanzania wachache sana ambao wamepata bahati kama yako ya kufika, ya kuona vitu kama ambavyo vimeandikwa kwenye vitabu vitakatifu haswa Biblia. Hebu tuambie kiufupi zaidi na tuelezee ilo kaburi ya Yesu linafananaje?
Yani kwamba kuna kitu kimoja kwanza ningependa mfahamu. Ujue kabla mimi napenda siku zote uhakika, napenda mimi mbishi, napenda kushuhudia kitu kwa kuona mwenyewe. Mwanzo nilikuwa nahisi kama kwa sababu Israeli ni nchi ambayo Yesu amezaliwa kule, amekulia kule na maajabu mengi yametokea kule, nilihisi kama kule Wakristo ni wengi sana. Lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, tofauti nilivyofikiria. Israeli ni nchi ya Wayahudi. It means kwamba robo tatu ya Waisraeli ni Wayahudi na dini yao ni Jewish. Unaona, wana vinywele viwili, wanasuka nywele mbili. Unaona. Kwa hiyo Israeli mimi nimefika huko nikajua kwamba mbona kwa Kristo ni wengi sana, lakini nilikaa Israeli mwaka mmoja sikubahatika kuona kanisa. Mpaka tulipoenda Jerusalem. Sasa mwanzo wanaishi Tel Aviv, makao makuu ya Israeli. Nilipoenda Jerusalem ndo kule nikaona kanisa la Wakristo, nikaona misikiti pia. Nikashangaa kwa sababu gani wakati sisi tunaamini kwamba Yesu ndo amezaliwa huku na ndo ameona maajabu yote yametokea. Rafiki mmoja akaniambia kwamba sisi Wayahudi kama sisi tunaamini kwamba Uyahudi ndo dini yetu na Bikira Maria alikuwa ni Myahudi pia. Haiwezekani mwisho wa siku yeye azae mtoto aseme kama mtoto wangu mimi ni mtoto wa Mungu, wakati sisi wote tunaamini kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Umeona? Na yale maajabu ambayo anafanya Yesu, wao wanasema kwamba kama alivyo Waislamu, mtu akisoma Qur'an anaweza akakufanyia kitu kibaya au akafanya maajabu. Kwa hiyo kuna kitabu cha Kiyahudi ambacho ukisoma unaweza kufanya maajabu kama yale pale. Kwa hiyo wao Waisraeli wengi wanasema Yesu ni muongo na walimchukia mpaka wakamsulubisha. Kwa sababu gani? Alikuwa anapotosha Wayahudi wengine waje wao wa Kristo wamwamini yeye wakati ametoka kwenye himaya yao. Unaona? Kwa sababu nilibahatika kufika mpaka pale Magdala, kijiji ambacho amezaliwa mamake na Yesu, pale Tiberia ambako Yesu alipita juu ya maji, kwenye yale maji nikabahatika kuoga pale. Ila hiyo siku sasa nikafunga safari, nikataka nifike kwenye kaburi la Yesu Jerusalem. Nipo safari yangu ilikuwa kwanza mwanzo nilikuwa kabla sijaenda nilikuwa naigugo sana hiyo kaburi la Yesu. Nilikuwa nasoma historia za baadhi ya wapelelezi ambao wamfanyeje wamefika pale kwenye kaburi la Yesu. Na hiyo siku nilipoenda nilipofika pale nikakutana na guide tour. Akataka nimlipe shilingi 1000 ya kule.
Sasa shilingi 1000 ya kule kwa Tanzania karibu, sababu shilingi 100 kule ni kama shilingi 700 ya Tanzania, shilingi 70,000 ya Tanzania. Kwa hiyo shilingi 1000 ilikuwa ni hela nyingi sana ya Tanzania. Kwa hiyo nikashindwa kumlipa, nikaenda nikanunua kitabu kimoja, nilinunua kama dola 50 hivi. Kama 100,000 na kitu. Nikanunua kile kitabu. Kwa kile kitabu kina picha na ile matukio yote ambayo ya ule mji. Kwa hiyo ninachofanya mimi nikiangalia picha hii hapa tukio fulani, naingia kwenye Google na search location, nafika pale, nikifika pale eneo ile napiga picha nachunguza, alafu mwisho wa siku naingia mtandaoni na Google nasoma. Kwa hiyo nikabahatika kufika. Kwanza mwanzo nilianza na kituo cha tatu kwa sababu kuna geti kubwa, kuna zaidi ya mageti 36 ya kuingia mji mkubwa wa Israeli, mji wa kale. Kuna geti moja ambayo ni geti kubwa sana ambayo inaitwa Jaffa Gate, ambayo niliingia. Baada ya kuingilia pale kuna tuseme kuna watalii wengi sana ambao nakutana nao mle ndani. Nilibahatika nilipoingia nikakutana na kituo cha tatu, sehemu ambako Yesu alianguka na msalaba kwa mara ya kwanza. Nikafanikisha kufika pale, nikasali, katika kanisa ambalo yaani tuseme limekaa kama kanisa. Unaona? Nikabahatika kufika pale, nikaangalia, nikasali, kumbe ndio hapa kituo cha tatu ambacho Yesu alianguka na msalaba kwa mara ya kwanza kabisa. Wakati natoka pale, kwa bahati mbaya pale mlangoni kulikuwa na geti. Niliteleza mlangoni nikaanguka, nikaumia mkono mpaka alama nayo hii hapa. Kunichoma msumari hapa. Kwa hiyo nikatoka pale nikaenda hospitali, nikachoma tetanasi, nilitoka pale nikaelekea Goligota. Goligota ndio sehemu ambako kuna kaburi la Yesu. Goligota ni kanisa ambalo liko mlimani, ambako nasema ndio kaburi la Yesu. Nilipofika pale nikaingia ndani, nikaona zile nikakutana ile madhabahu ya huzuni ambako Yesu alishushwa kutoka msalabani kwa mara ya kwanza na Pilato. Alishushwa msalabani akawa kwenye ile madhabahu ya huzuni. Alivoka pale, kwa hiyo nikapiga picha pale, nikaangalia. Baada ya kutoka pale nikaingia sehemu zingine, sehemu ambayo kuna size, yaani kuna maximum ya size ya kichwa cha Yesu. Yaani nikafika pale tukasali pia tukabariki. Tutoka pale nilipomaliza ile kanisa tukaambiwa kwamba sasa tunaingia kwenye kaburi la Yesu yenyewe imejengewa madhabahu. Sasa unapoingia kwenye kaburi la Yesu mle ndani kabisa hauruhusiwi kupiga picha. Ile pale nje kwenye ile madhabahu unapiga picha, sababu kile kijumba kipo ndani, kimejengewa kijumba fulani. Kwa hiyo nikaingia mle, nilipofika ndani nikakuta ni sehemu ambayo ya uwazi. Yaani kwa sababu ni sehemu ya wazi tu hivi, hapa mlangoni kuna lile jiwe ambalo Yesu alifungiwa baada ya kuzikwa. Kwa hiyo nikaingia pale nikaangalia, niliporudi nje sasa wakati na Google nikaona makaburi ya Yesu yako mawili. Nikakutana na mama mmoja nikamuuliza, nikamwambia hivi kaburi la Yesu liko wapi? Akaniambia wewe dini gani? Nikamwambia ni Mkristo. Akaniambia kuna makaburi mawili ya Yesu. Nikasema makaburi mawili ya Yesu kivipi? Akasema kwamba ili kaburi la Yesu ambalo mnaona ndipo Goligota ndo kaburi ambalo waliamini wa Kristo. Umeelewa? Lakini wanasayansi mnamo mwaka 1840 kama sikosei, sina uhakika sana. Yaani wao walibisha kuwepo kwa kanisa la mtakatifu nani sijui yule. Yaani kwamba walibisha kuwepo kwa kanisa lile la Goligota. Kwamba Goligota sio mahali rasmi ambako Yesu alizikwa. Goligota ni sehemu ambako mwili wa Yesu ulifanyaje? Uliwekwa baada ya kutoka msalabani. Kwa hiyo wanasayansi baada ya miaka kupita Yesu ashazikwa, wakatengeneza kaburi lingine ambalo lipo nje ya mji wa Israeli, yani lipo pembeni ya mji. Wakatengeneza ambalo liko mlimani, wakasema kwamba kaburi la Yesu alikuwepo ndani, likuwepo ni jiwe ambalo ulikatwa mwamba ambako Yesu alizikwa humo. Kwa hiyo wanasayansi wametengeneza kaburi lingine, mfano kaburi la Yesu wamekata mwamba na wameweka jiwe, na ukiingia mle wameandika kabisa he is not here is risen, kwamba yeye hayupo hapa, tayari kashafufuliwa. Kwa hiyo na watu wako ambao wanaenda pale wanalisujudia kama kaburi la Yesu na wanaliabudu.
I say it's very interesting story, ni story ambayo I say naomba upate kunielezea ama ukapate kutuambia ilikuwa maanake unavyoelezea nikaingia nikatoka na niaje, ilikuwaje yani kwa unavyoingia, yani ulikuwa katika emotion gani? Okay, unakanyaga bwana, hapa ndiko ambako alidondoka Yesu kwa mara ya kwanza na vitu vingine kama hivyo, unaingia yani kwako wewe experience ambayo umeipata kule sasa.
Ndio jifunza mimi kwamba yani sijui nisemeje, kwamba
Umejifunza mambo mengi. So wewe sema ni mbishi. Kwa hiyo umeamini kwamba una wewe sasa kwa sasa hivi imani yako imesimama wapi? Mambo ya Yesu ni kweli au kwa sababu umekaa Israeli na wewe upo na imani ya Wanaisraeli wanasema kwamba hawamwamini Yesu, wewe umesimama wapi?
ndio jifunza mimi kitu kimoja kwamba yani kuna maswali nilikuwa najiuliza sana, kwa sababu imagine kama tumesoma kwenye vitabu kwamba Yesu alizaliwa Israeli, nimeenda ni kweli alizaliwa kule, lakini huku tunaamini kwamba kwa sababu kule wao Yesu amekulia kule, amezaliwa kule, it means wao ndo wana imani zaidi kwa sababu wana uhakika ule kwamba ameishi hapa, amefanya hivi na hivi, unaona. Je, sisi ambao tusioshuhudia tunaosikia huko tunaamini kwamba wale wana wa Israeli ndo wana wa Mungu, si unajua? Lakini wana wa Israeli ndo wanaongoza kumpinga Yesu. Yaani kuliko hata sisi tunaamini kwamba Israeli ni sehemu ambayo ina Wakristo wengi sana, lakini kumbe Israeli ni nchi ambayo ina Wakristo wachache sana. Kwa hiyo sisi tunashindwa kujielewa kitu kimoja. Hivi dini kwamba ipo au haipo? Kwa sababu kama hao wenyewe walioshuhudia vile vitu wameviona hawaamini katika hili. Je, sisi ambao tumesikia hatujaona? Kwa hiyo nilikuwa na maswali mengi sana ambayo sikupata majibu yani.
I say. Okay, mtazamaji wa Mbengo TV, tukiachilia mbali kuhusiana na kwenda kwenye kaburi la Yesu na kufika Israel, lakini ulisema pia umepata nafasi ya kwenda kuona Sodoma na Gomora, yes?
Yes.
Yeah, niambie pia experience ya huko ilikuwaje? Nini ambacho kilikuwa kinafanyika huko, na kwa upande wako wewe ilikuwaje unafika hapa, sehemu ambazo zimeishia tu kuona ama kusimuliwa na wazee ama kusoma kwenye vitabu vitakatifu, umepata nafasi ya kuviona na kuviangalia? Niambie kidogo historia fupi ambayo wewe umeenda kuisoma kule kwa kuiangalia na vitu vingine kama hivyo kuhusiana na Sodoma na Gomora.
Yeah, Sodoma na Gomora katika vitabu nasoma ni miji ya miwili ambayo iliangamizwa na Mungu kutokana na yale maasi ambayo yanafanyika Sodoma na Gomora. Kwa hiyo Sodoma na Gomora walimwasi Mungu, wanafanya vitendo viovu, wanafanya mapenzi kinyume cha jinsia afu hadharani. Unajua, kwa hiyo Mungu kile kitendo alichukia. Mwisho siku Mungu alichokifanya akabadilisha ardhi ya chini ikaja juu, ya juu ikaja chini. Kwa hiyo mpaka leo unazungumzia Sodoma na Gomora ni eneo kubwa sana la jangwa. It means kwamba Tanzania hapa nataka mfano labda kutokea Kinondoni hadi Mkuranga. Yaani eneo kubwa sana. Maximum kama yani kilomita kama karibu 50. Yaani sehemu kubwa sana ambayo imebakia ni jangwa tu. Hamna mtu anaishi pale. Alafu ni sehemu ambayo ukiwa Sodoma na Gomora nyota huwa huzioni. Ukiwa Sodoma na Gomora. Yaani afu na joto sana, kuna ule upepo wa moto. Kwa hiyo yani ni bonde kubwa sana ambalo halina, tuseme halina uoto wowote. Sababu mimi kwa Sodoma na Gomora, mimi kwa nakaa Tel Aviv, makao makuu ya Israeli. Kwa hiyo nilikuwa naenda kiasi Sodoma na Gomora, kuna hoteli inaitwa ya Mamela ambayo inaitwa Leonardo Club and Plaza. Gomora, tukiwa Sodoma na Gomora, tunaiona sa Jordan, tunaiona kama ng'ambo Jordan. Ukipita Jordan kuna ile inaitwa Dead Sea, kama ushakusikia. Dead Sea ni yale maji ambayo ya ajabu. Hayo maji kwamba yanampakana Sodoma na Gomora, ndo Dead Sea yako pembeni. Alafu ng'ambo tunaona Jordan. Dead Sea ni maji kwamba yana ajabu kwamba kwanza haina hewa oxygen na kuna kiumbe kinachoishi humo. Alafu pia maji ya Dead Sea ukilala chali hivi unaelea, hawezi kuzama. Kwa hiyo maji hayana oxygen na yapo kama mafuta fulani, yani kwamba ukilala chali hivi mtu anaweza akalala chali anasoma kitabu, hata ukiingia kwenye website baadhi wameeleza sana habari za Dead Sea.
Sawa sawa. Lakini pia kuhusiana na watu wa Israel, kwa sababu umesema umepata kukaa Israel ni mwaka mmoja na zaidi, si ndio? Watu wa kule inakuwaje? Maana nimesikia kuna mambo ya ndoa za jinsia moja na vitu vingine kama hivyo, umeshawahi kushuhudia labda?
Leo kushuhudia siku moja tunaenda kufanya show kwenye club, nikakutana na mabinti walikuwa kama wanne hivi. Sasa mwisho wa siku wakawa wanafuata wanatuomba namba ya simu, bosi akatufuata akatuambia hao ni mashoga. Yani kwa kweli sikuamini kwamba hao ni, yani kwamba ushoga upo, na japokuwa serikali kule haijathibitisha, lakini mashoga wapo, kwamba mtu unakuta kabisa mwanaume ana matiti makubwa, yani ana shape, yani kasoro labda akiongea unaweza kujua kwamba sauti ni ya kiume, lakini ukimwona unaweza kujua kwamba ni mrembo. Yani huwezi amini kama ukiambia ni shoga huyu, huwezi amini. Ushoga upo lakini sio sana.
Sawa, lakini hayo mambo yapo yanaendelea. So ulivofika pale kwa nipo Kinondoni ama kitu gani? Okay, mtazamaji wa Mbengo TV, kama ambavyo nimesema tumepata kusikia historia ya Israel, lakini pia ule mji ambao uliteketezwa na Mungu. So kuhusiana na huu mji ambao uliteketezwa, vitabu ambavyo vimeongea, imani yako ipoje? Umeamini kwa yale ambayo umeona?
Yes, nimeamini kwa sababu nilishasimuliwa kwamba kabla hata sijaiona kwamba kuna mji ambao unaangamizwa na Mungu. Sasa mimi najua labda pengine labda ilikuwa zamani, labda ule mji ushajengwa sasa na majengo, lakini mji upo kama ulivyo Sodoma na Gomora, yani sehemu ambayo hawaishi watu. Yani sehemu ambayo inatisha, yani kupita peke yako huwezi. Pia kitu kingine kilichonifanya kwamba nikaamini kwamba yale mambo ni kweli, mfano Sodoma na Gomora, ni pale nilipofika kuona sanamu ya mke wa Lutu ambaye alibadilika kuwa jiwe la chumvi. Kwa hiyo tunasoma kwenye vitabu nikaamini, yani niliposhuhudia ile sanamu kwamba mpaka bado ipo, imebadilika kuwa jiwe la chumvi. Ni kama jiwe la chumvi, tuseme kama jiwe tu la kawaida, lakini ina sura kama ya mtu. Unajua shape ya mtu inavyoonekana. Ya kwa hiyo nikaamini kwamba kweli vitabu vya dini sio hadithi.
Haya na simu yote yametokea. Kwanza hapo nikasema kwamba da, kweli Mungu yupo.
Ya, umeishi kupata nafasi labda ya kushika ama kuulizia kuhusiana na hilo sanamu la chumvi na vitu vingine kama hivyo? Lina historia gani nyingine? Je, mtu ashai kushika pale akageuka jiwe na vitu vingine kama hivyo?
Amna, kwa sababu tulikuwa tuna guide tour, sisi tulikuwa tunapita kuelekea kwenye show na muda unapita hapa tunakuwa jioni. Kwa hiyo siku kama tunapita pale ilikuwa mchana, tuonyeshe ile sanaa mwanzo tunaenda tu barabarani hivi. Sasa hiyo siku ya pili tulisimama tukaiona ipo kwenye kilima ipo kwa juu. Kwa hiyo anatufanisha kusogea pale kwa juu, ila ukisimama unaiona kabisa jinsi ilivyo. Kwa hiyo hadi ukiona guide tour, ukiona yale magari ya kutembelea kule ndo unasogelea, lakini mimi niliona kwa mbali. Lakini nikaamini kwamba kweli yale nilikuwa nayasikia ni kweli kwamba mke wa Lutu, na tushasikia historia kwamba mke wa Lutu kipindi Sodoma na Gomora inaangamizwa, Mungu alivyomwambia Lutu na alivyomwambia yule mfalme wa Israeli, alimwambia kwamba mfalme wa Sodoma na Gomora kwamba chukua familia yako waambie waondoke, Sodoma na Gomora inaangamiza. Mke wa Lutu akakiuka masharti, alikuwa aamini kwamba Sodoma na Gomora kweli inaangamizwa, akageuka ili ahakikishe kwamba kweli Sodoma na Gomora inaangamizwa, na mwisho wa siku akabadilika kuwa jiwe la chumvi.
Okay, na vipi sasa kuhusu imani yako? Yaani wewe ni Mkristo, si ndio? Aha, kwa kuna tofauti gani kabla ya kwenda huko Israel na kushuhudia hayo mambo na kwa sasa hivi ulivyorudi, ni unahisi wewe ni mtu yule yule ama umebadilika?
Mimi nahisi nimebadilika kwa sababu mwanzo nilikuwa nachukulia vitabu vya dini kama historia ambazo zimeandikwa na watu. Na nilipofika stage kwamba unajua ile mtu unasimuliwa kitu, alafu siku unafika ukiona live ndo naamini kwamba hii kweli, hii ni kweli.
Kwa hiyo imani yako imekuwa kubwa zaidi. Mtazamaji wa Mbengo TV, ni kama ambavyo ulishasema ya kwamba wewe ni moja kati ya vijana ambao baada ya kupata mafanikio madogo tu ukarudi Tanzania alafu ukawashika mikono vijana wenzio. Naomba tuzungumzie kiufupi zaidi kuhusiana na hii video ambayo imetrend sana kwenye social media mbalimbali ya Hi Baby.
Hi baby. Hi baby. Hi baby.
Wewe naye konda, hi baby, hi baby kitu gani? Mimi nimesimamisha gari nipande, sitaki habari za kusalimiana. Hi baby kitu gani?
Hi baby.
Hi baby.
Yaani haipakii tena abiria.
Ndio, na ilikuwa ni nini chimbuko ya Hi Baby na vitu vingine kama hivyo?
Hi baby bwana, nakumbuka mimi nasoma chuo 2015 nilipataga idea hiyo kwa sababu hiyo siku nilikuwa na show da makumbusho. Sasa kutoka Bagamoyo na basikeli zangu zile nyingi, umeelewa? Sasa zile basikeli baadaye, yani tuseme nimefika nazo stendi, nikawa nataka nimpe conductor nipake kwenye gari. Akaniambia ile gari imejaa, hizo basikeli haibebi, gari imejaa. Akaniambia haibebi. Baadaye kuna binti akawa anafika kwenye daladala, umeelewa? Sasa yule binti akawa anauliza, sasa mbona umemwacha? Akaambia gari haibebi, umeelewa? Haibebi kwamba haibebi tena hizi basikeli. Sasa baadaye nikafikiria nikasema, huyu binti alivyomwambia haibebi, si angeweza kuhisi kama anasalimiwa. Nikachukua kama idea. Baadaye nikakaa nikawa naifanyia kazi, nafikiria, nafikiria, mwisho wa siku nikaipata idea, nikatengeneza jingo, nikaweka ndani.
Okay, so ni kitu ambacho ni toka karne na karne uko nacho kichwani. I say you're so amazing. Lakini pia umesema uko pamoja na wenzio ambao mnashirikiana kwenye hiyo Entertainment Zone ambayo mnaifanya kwa sasa hivi, mnafanya clip, si ndio? Yeah, no basi ni mtazamaji wa Mbengo TV, let's see ni nani huyu ambaye uko naye na yeye ana karakta gani? Karibu. Niambie kijana mtanashati, unaitwaje?
Mimi kwa majina naitwa Naifan, ila wengi sana wanapenda kuniita Msafi kwa sababu the way ninavyojipenda labda sijui, ila sijui yani, lakini wengi ndio wanapenda kuniita hivyo. Mimi ni character wa The Game of Love Tanzania. Nipo na ndugu yangu Junior, tuko wengi ila sisi ndo tumekuja kwenye interview kama ni wawakilishi.
Okay, sawa. Na kwenye hiyo group lenu wewe unasimama kwenye nafasi gani?
Sisi group yetu huwa tunafanya short clip za love story na funny. Kwa hiyo inapotokea clip, tunapopata wazo la kufanya clip yoyote, yani wewe sehemu yoyote ambayo unapangiwa kukaa unatakiwa ukae hapo. Yani kama ni clip inahusu dereva, wewe unatakiwa ukae dereva. Kama clip inahusu kuwa jalalani, wewe unatakiwa uwe jalalani. Yani hauna segment maalum ambayo unatakiwa ucheze hivi, unatakiwa hivi, yani kwa sababu zinabadilika. Sasa unaponiambia kwamba natakiwa nicheze vipi, yani mabadiliko yapo mengi.
Okay, sawa. So una vipaji vingi na unaweza kuwa sehemu yoyote ile, si ndio? Kwa hapa nikikwambia ulie unalia.
Okay, tukiachana nayo, nimesikia kama ambavyo mmesema hii group lenu linajulikana kwa jina gani, lakini pia liko kwa muda gani kwa sasa hivi? Lina muda gani?
Sasa hivi hatujaanza muda mrefu sana, tuna kama mwezi mmoja na nusu hivi, kwa sababu hii ni idea ambayo imekuja haraka haraka. Hata hivyo ukiangalia vifaa ambavyo tunatumia yani haviko bora sana, kwa sababu ndo mwanzo, unajua mwanzo mgumu eh? Sasa tuna kama mwezi mmoja na nusu hivi.
Na group lenu linaitwaje, na je, kwenye social media hizi mnatambulika kwa jina gani?
The Game of Love Tanzania, ukiingia Instagram ukiandika The Game of Love Tanzania, tuko sisi tu peke yetu, ila utakutana na The Game of Love India, ila hao hawahusiki, ni sisi wenyewe. The Game of Love Tanzania ukisearch utakutana na sisi wenyewe. Kuna macharacters wa kike na wa kiume pia.
Okay, so ni The Game of Love Tanzania ndio clip zote zinapatikana huko na vitu vingine kama hivyo, si ndio? Mna kitu gani ambacho kwa sasa hivi ndio kina trend ama kuna clip gani ambayo nyingine mnataka kuifanya? Hebu ipe shavu kidogo.
Kuna clip moja hivi ambayo inaitwa Ndoa na Usaliti. Hiyo nahisi itapiga hatua sana, ni kwa sababu mfano labda sasa nitakuwa natoa madini kwa sababu muda utakuwa ni bado.
Okay, kwa Game of Love Tanzania ndiko ambako tunaweza tukapata madini yote na vitu vingine kama hivyo. Yes, nirudi kwako Mtanzania ambaye umeshawahi kufika Israel. I say bwana, wewe ni mtu mkubwa hivi unafahamu?
Nafahamu hilo.
Okay, kwa kumalizia tu labda ungependa kuambia nini Watanzania kuhusiana na wewe, kuhusiana na career yako, kuhusiana na Game of Love na vitu vingine kama hivyo?
Kikubwa kwamba na washauri wa Tanzania tupende vya nyumbani. Kwa sababu imagine mimi basikeli yangu sasa nikiwa Tanzania mtu anaona kama mshikaji fulani mtundu mtundu anacheza mchezo ya basikeli, lakini nikiwa Ulaya nafanya wazungu wanakuwa kama wasukuma, wanakaa wananishangaa mimi. Unajua, kwa hiyo mwisho wa siku tuthamini vya kwetu sisi wenyewe. Yaani ndio usidharau mtu kwamba huyu yuko hapa, lakini mwisho wa siku ukimsupport anaweza akafika level fulani kuliko Mtanzania yuko lazima asupport clip ambaye amecheza mzungu kuliko akikusupport wewe. Ukisupport anaona kama yani atajidai, atamfikisha level fulani. Kwa naomba tusapotiane, naombeni mnifollow Instagram Junior Talent TZ, Junior Talent TZ. Pia YouTube yangu channel inaitwa Junior Talent TZ au Mtanzania aliyetembelea kaburi la Yesu. Ukisearch utapata YouTube channel yangu, naomba msubscribe, kuna mengi yanakuja.